Karibu sana mwanamichezo wa NiyakoTV, ikiwa ni Septemba 5 tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2025. Karibu sana tuweze kujuzana zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia sio taarifa tu za kimichezo, bali huwa tunakuletea pia habari za kiburudani, kisiasa, kijamii, nani amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumfanya akifanye mpaka ikapelekea kuzungumzika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ebana, taarifa kutoka kikosi cha ama kutoka katika klabu ya Simba Sports Club, watu ambao wanaendelea na hamasa yao kuelekea tamasha lao kubwa la Simba Day la mwaka 2025, ikiwa ni tamasha lao la 17 tangu matamasha haya yaanze, ikiwa yakianza mnamo mwaka 2009. Hili linakuwa ni tamasha lao la 17 tangu waanzishe shamra shamra hizi za Simba Day, na vilabu vingine pia vikiweza kuiga kwa aina yake, na Simba wakasema kwamba wao ndio waanzilishi wa kwa maana ya matamasha hayo Afrika Mashariki. Ni matamasha ambayo huwa yanatazamwa Afrika Mashariki na Kati, matamasha pia kwa maana ya Simba Day, lakini pia kwa wananchi watani wao Yanga Sports Club, wao wana aina mbalimbali yanakuita majina kwa maana wiki ya mwananchi, Mwananchi Day, lakini pia Yanga Beauty Beauty pia wakija na maneno tofauti tofauti. Sasa kuelekea msimu ujao 2025, msimu mwaka 2026, na kama tunavyojua kwamba timu mbalimbali pia zimekwisha kutoa taarifa ya nani ambao wameweza kuacha wachezaji kadhaa, lakini pia na nani ambao wameweza kuingia baada ya wale kuweza kuondoka ndani ya klabu ama katika timu yoyote. Lakini taarifa kubwa ilikuwa ni taarifa ya magolikipa ambaye alikuwa akihusishwa kwa muda mrefu sana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu ni Yakubu Suleiman, golikipa kutoka JKT Tanzania, lakini pia ni golikipa namba moja sasa hivi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia ni Zanzibar Finest. Aliweza kuhusishwa kwa muda mrefu, tetesi zikisema kwamba ataenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini baada ya hapo pia Young Africans waliweza kuhusishwa pia nao kuweza kutaka huduma ya Yakubu Suleiman, lakini kutokana na fedha ambayo JKT, kwa sababu kulikuwa kuna mgawanyo wa fedha kati ya JKT lakini pia na timu ambayo anatokea kule visiwani Zanzibar, golikipa huyo Yakubu Suleiman. Lakini baada ya hapo Simba ndio waliweza kufanikiwa kutoa pesa ambayo JKT pia alikuwa anataka, lakini pia na mchezaji alikuwa akihitaji, na Simba aliweza kutoa shilingi milioni 400, lakini katika milioni hiyo 400 basi kuna mgawanyo wa pesa ambazo zingine zinaenda Zanzibar, lakini pia zingine zinakwenda kwa mchezaji, lakini pia zingine zinakwenda kwa JKT Tanzania. Sasa basi rasmi siku za hivi karibuni, siku za majuzi, Simba waliweza kutangaza rasmi kwamba wameweza kumtambulisha na mchezaji wao ni mchezaji wao halali kuanzia sasa ambaye ni Yakubu Suleiman. Lakini kulikuwa kuna taarifa pia watu wengi walikuwa wanataka kujua nini hatima ya Ali Salim Katoro, golikipa ambaye amekaa kwa muda mrefu Simba Sports Club, lakini pia akiweza kufanya vizuri katika mechi mbalimbali zikiwemo za kimataifa, akiweza pia kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo ngao ya jamii. Sasa rasmi Simba wameweza kutangaza kuachana na Ali Salim Katoro, lakini taarifa zinasema kwamba anakwenda kujiunga na JKT Tanzania, ambao JKT Tanzania wameweza pia kuachana na wachezaji wawili ambao ni beki kutoka TMA kule jijini Arusha, huyu ni Wilson Nangu, lakini pia na goalkeeper Yakub Suleiman. Lakini ni kwamba rasmi sasa Ali Salim Katoro anakwenda kurithi mikoba ya Yakubu Suleiman pale JKT Tanzania, na ndivyo ambavyo taarifa zinazoendelea sasa hivi juu ya hatima ya Ali Salim. Nasema kwamba hatima ya Ali Salim sasa imeweza kupatikana, ni kwamba anakwenda kutumikia kule ama anakwenda kukipiga ndani ya kikosi cha JKT Tanzania, na ni anaingia baada ya Yakubu Suleiman kuweza kutoka, lakini pia na goalkeeper kwa maana ya beki Wilson Nangu. Ndivyo ambavyo taarifa zinaeleza kwamba anakwenda kuitumikia kikosi cha mafande hawa kwa maana ya JKT Tanzania. Hii ni NiyakoTV, usiache kusubscribe our channel, lakini pia tufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la NiyakoTV, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele ili kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozi upload ama tunapoziweka mtandaoni masaa 24, taarifa zote za kimichezo, kiburudani kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka Tanzania. Lakini mimi naitwa Official Mutra Msanuaji, unaweza kunifollow kule Instagram na patika kwenye moja la Official Mutra Msanuaji. Ikumbuka kuwa Simba Day ni Agosti, kwa maana ni Septemba 10 Katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, na Simba ni wanakwenda kutambulisha pia wachezaji wao wapya kuelekea msimu ujao 2025, msimu wa mwaka 2026.